Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Yepi kuwafuata Red Arrows?
Kuna goal moja tu. Malengo yetu ni kufuzu tu. Tumepata ushindi mzuri hapa nyumbani, lazima tumalize kazi yetu kule Lusaka.
Na
Hamna cha kupoteza, ni kushinda tu.
mwalimu amesema kama mkicheza kama mlivyocheza na Geita kule mambo yatakuwa magumu. Sasa mnakwendaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, but lazima uangalia pia ile muda ambao wachezaji walipata recovery na kadhalika. Mentality kwenye mechi za kimataifa ni tofauti kabisa. Watu wanajua kile ambacho tunaenda kuitafuta, wanajua kwamba tunaenda kubeba moyo ya watu hapa Tanzania, tunaenda kuwakilisha Tanzania.
Na tunawatakieni kila la heri katika safari hiyo, na kuna shaka mtarudi na ushindi.
Inshallah, Mungu akipenda, tutarudi na ushindi na tutaendelea kupambana kwenye group stage.
Haya, tuwasubiri Simba weekend hii wana shughuli kule, mechi ya marudiano kule nchini Zambia.
Babra Mazoezi. Kabisa.
Hii shughuli inaenda kuhitimishwa kule.
Ya, shughuli inaenda kuhitimishwa.
Manake
Hakuna jambo la
Ni
hakuna jambo
kupindua matokeo.
linaweza kutokea.
Au.
Ndio mpira ulivyo. Magoli matatu sio mengi kwenye mpira.
Matokeo yanaweza kupinduka.
Magoli matatu sio mengi kabisa.
Alafu ujue kule uwanja kutakuwa hakuna mvua kule.
Tunu unasahau watu walikuwa wanaitwa Deportivo La Coruña walichukua bao 3 na AC Milan.
Wewe hakuna mvua kwani vipi?
Wakaenda kupiga bao 4 nyumbani.
Ya
walichukua
3
yote
Deportivo walipigwa
Santiago.
yanawezekana.
Walipigwa 4 walipigwa 4-1.
4-1, 4-1.
4-1.
Wakaenda kupiga 4 bila.
Alafu wao kule Estadio Riazor wakamnyoa 4-0.
Wakapiga 4 bila. Hakuna lisilowezekana.
Lakini hili hapana kwa Simba.
Simba walipigwa 5 hapa.
Anze tena upya, unakumbuka pia?
Yes, waliambiwa, lakini wakafuata utaratibu mpaka pale ambapo FCC na wenyewe walikuwepo wakati wa kutoa ile hundi ya bilioni 20. Kwa hiyo nadhani kuna maeneo mengine
kwa la Simba lile lilikwisha lile.
lile kwa maana ya mpaka kutoa bilioni 20 na FCC walituma mtu wake pale na mimi nilikuwepo pale, mtu wa FCC anatambulishwa, maana yake lile lilikwisha.
Kwa limekwisha na Simba wameshaanza nini, yanaendelea.
Mambo yao yanaendelea.
Kwa Simba wako,
Yanaendelea mpaka wapi? Kwenye level ya FCC nafikiri limepita.
manake ndio ilikuwa level hiyo tu, kwani kuna level gani
Yes.
Hakuna level
tena?
Kwa hiyo kama kuna jambo jingine huko
nyingine.
Hakuna.
linaendelea, hilo ni la kwao.
Lakini kwa hili pia kuna haja kulifuatilia kama ambavyo tumemsikia hapo kiongozi wa
Manake sasa
Ili la GSM.
FCC ya Young Africans na GSM.
Unajua mimi nataka kumuunga mkono Jeff sehemu moja tu, kwamba unajua kuna sehemu ambayo inakanganya, ni sehemu ndogo tu, na ndio ambayo wadau wengi wamekuwa wakizungumza pamoja na mimi kwamba anachokisema Jeff kinaleta mantiki eneo gani.
Ndio.
Young Africa ni taasisi inajitegemea na GSM ni taasisi nyingine inajitegemea. GSM kudhamini Young Africa, kudhamini ligi, kudhamini timu 3, 4 au 5 wala sio dhambi. Inaweza kadhamini inavyotaka yenyewe. Shida au mkanganyiko unaingia ni pale mdhamini aliyedhamini timu 4, 5 au timu zote, alafu anapojiingiza kwenye uendeshaji wa shughuli za kila siku za timu moja au mbili.
Ndio.
Sawa, maana yake ni kwamba ni kama vile wewe umechagua sasa hii ndio timu yangu mimi naiendesha mwenyewe na nyinyi wengine na wadhamini. Sasa wewe kwa sababu hii ni timu yako, utakapokuwa unacheza na timu zingine watu wanaanza kuhoji kutakuwepo na ushindani wa ulio sawa, kwa sababu Jeff hapa amesema, tumemsikia Engineer Hersi, yeye ni mkurugenzi kule GSM, mkurugenzi wa uwekezaji, lakini ni mjumbe wa kamati kama mbili hivi, si mwenyekiti kamati gani na nyingine ni makamu mwenyekiti.
Mkurugenzi wa uwekezaji.
Hizi ni kamati za kisekta za klabu ya Yanga. Sawa, wewe ni mkurugenzi huku, lakini huku ni mjumbe wa kamati, na huku kwenye ukurugenzi wewe unaidhamini hii klabu, unadhamini na klabu zingine.
Ndio.
Wakati Yanga wakiwa kwenye mikataba na taasisi nyingine, wewe unakuwepo kama sehemu ya Young Africa. Lakini GSM wakiingia mkataba na Yanga, wewe unakuwa sehemu ya GSM. Sasa hapa kunaingia mkanganyiko. Sawa, ukiwa Young Africa wanasajili, wewe uko unamsajili mchezaji wa Young Africa, wewe ndo uko pale na mkataba, nyinyi maana yule ni mchezaji wa Young Africa, nyinyi Young Africa mmemsajili mchezaji, mmeingia mkataba na kocha. Tumemsikia mpaka juzi hapa mchezaji wao mmoja anaitwa Ucho anasema yeye ana mkataba na GSM, huyu ni mchezaji wa Young Africa na sauti yake ipo.
Mchezaji wa Young Africa anakuwaje na yes.
Ha? Mimi sijaisikia hiyo sauti.
Mimi nayo hiyo sauti nimesikia.
Kweli?
Anakuwaje na mkataba ambao anautaja ni wa GSM.
Ila sawa.
Tulimsikia, twende kidogo kidogo. Tulimsikia mchezaji wa Simba wa sasa akiwa Yanga, Bernard Morrison alikuwa hapajui hata Young Africa, lakini anapajua ofisi ya GSM. Jeff alikuwa anataja kampuni moja ya michezo ya kubahatisha. Inadhamini Yanga, inadhamini Simba, inadhamini Namungo. Sawa, kwenye ligi ilikuwa inadhamini na Singida by then, sio? Lakini kampuni hii mkurugenzi wake wa uendeshaji aliwahi kuwa mwenyekiti wa Young Africa na hajawahi kwenda Young Africa sasa, ambapo anadhamini sehemu zingine zote, akaenda kufanya shughuli za Young Africa.